Bima ya ajali kwa bodaboda, kwa waendesha pikipiki wa bodaboda, ambao bima hii inampa bodaboda kinga dhidi ya hasara zitokanazo na ajali. Mfano mtu wa bodaboda anapopata ajali anaweza akapata kifo ama ulemavu wa kudumu, ulemavu wa muda, lakini pia hata zile gharama za matibabu kwake pia ni shida. Kwa hiyo bima yetu ambayo tumekuja nayo inaitwa Boda Salama, ni shilingi 30,000 tu kwa bodaboda mmoja kwa mwaka mzima, ambapo inampa sasa fidia kama akifariki basi bima inatoa fidia shilingi milioni 5. Akipata ulemavu wa kudumu ule ambao unamfanya ashindwe kabisa kufanya shughuli zake za kila siku za kumuingizia kipato, pia inakuwa bima inampa fidia shilingi milioni 5. Kuna ule ulemavu wa muda na wenyewe ambao anaweza mtu akapata ajali akawa amelazwa hospitali kwa muda mrefu, basi ule muda ambao anakuwa amelazwa hamna shughuli yoyote ya kiuchumi inayoendelea, bima pia inatoa fidia kuanzia milioni 1 mpaka milioni 5 kutegemeana na ule muda ambao amekaa bila kufanya kazi. Lakini pia kuna gharama za matibabu, kurudisha gharama za matibabu pale anapokuwa amepata ajali, ambapo tunarudisha gharama za matibabu mpaka shilingi 500,000. Na bima hii tunafanya na kampuni inaitwa Reliance Insurance, na wako tayari kuwahudumia madereva bodaboda ili waweze kufurahia kuwa sehemu ya watumiaji wa bima Tanzania. Tumelenga bodaboda kwa sababu tumeona bodaboda ni kundi ambalo linapata sana shida, kwa sababu ni usafiri ambao watu wengi wanautumia, na ajali za bodaboda zimekuwa nyingi, zinawaacha bodaboda katika hali mbaya, zinaacha familia zao. Kama mtu akifariki, familia ndio inakuwa imeishia pale kwenye upande wa kiuchumi. Lakini pia bodaboda akipata ajali akavunjika mguu, akapata ule ulemavu wa kudumu, ndo maisha yake yameharibika. Na ukiangalia watu wengi ambao wako kwenye hili ni vijana. Kwa hiyo tunaenda kupoteza ule uwezo wa vijana kuweza kujiinua kiuchumi kama hatutakuwa na bima ambayo inaweza ikawasaidia. Kwa hiyo bima hii ipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana, hata kama anakuwa katika hali ambayo hawezi kufanya chochote, basi awe na kitu ambacho kinamuingizia kipato kwa ajili ya familia yake.
Sisi kweli hili swala tumelipokea vizuri na ninaamini kwamba hili swala kama tutalifanyia kazi vizuri na muda huyo atakapokuwa tayari itakuwa litaleta tija kubwa sana kwa waendesha pikipiki wa mkoa wa Mwanza. Bima hii imeeleza tu kwamba ada ya bima ni shilingi 30,000 ambao mwanachama waendesha pikipiki wa mkoa wa Mwanza anatoa shilingi 30,000. Kwa mimi niwaombe wana Mwanza kwa kweli tuichangamkie hii fursa. Sisi ofisi tuko tayari kushirikiana na hii kampuni kwa ajili ya kuwezesha mambo mengine. Tunajua kwamba tunapokuwa tunapata ajali hao ni maumivu tayari. Kwa hiyo niwaombe wana Mwanza tuipokee kwa mikono miwili ili tuweze kukizi mahitaji yetu, maana sisi ni kila siku tuko barabarani, ajali ni za kwetu.
Unalipa shilingi 30,000, alafu ukipata ajali ya kudumu, yani unasema mimi siwezi kuendesha pikipiki, umepewa milioni 5. Unaweza ukanunua pikipiki moja, nyingine ukafanya biashara nyingine, ukutulia tu. Sio lazima mpaka una pikipiki zote. Au umefariki tayari, unakuwa tayari unajua kwa sababu leo ndugu yetu kafariki, lakini tayari kuna mkono wa pole.
Huduma hii kiukweli mimi nimependa kwa sababu asilimia kubwa changamoto tunakutana nao bodaboda ni pale mtu anapopata ajali alafu mwisho wa siku unashindwa wapi ukimbilie. Alafu na kwa asilimia kubwa si bodaboda, maisha yetu tunafahamu mzunguko wa kila siku ni mdogo sana. Kwa hiyo ni vigumu sana bodaboda kukaa na mtaji au akiba ndani isiyopungua milioni 1 au isiyopungua 100,000. Ni jambo ligumu sana kwa uchumi wetu si bodaboda. Kwa hiyo nipende kuishukuru keji ya bima ambayo tumeweza kuletewa na chama chetu cha Umoja wa Pikipiki mkoa wa Mwanza. Ni bima ambayo inakwenda kuwanufaisha bodaboda na kuweza kuondolea changamoto zile ambazo kwa kukutana nazo.